Rusha mpira Kibwana Shomari, Zawadi Mauya. Mpira umebatiza katika mkono wa mwamuzi, anasema ni free kick. Haya, wameshaanza haraka haraka. Takupita tena Salum Bakari Sure Boy anakamata mlinda lango akipa punch. Ya pili hii hapa. Bado umiliki ni wa Young Africans. Haya, takupita pale tena, jaribu kusogea Fei Toto na kwenda nje. Ya pili Fei Toto alipeleka nje ya target. Hii ndio ya pili. Na mpira ukaenda nje ya target. Lakini hiyo ikumfanya mlinda lango ekuta upande wa pili. Fei Toto anapitisha pasi ile, Mujarab kweli kweli amekimbilia na ameipata tayari Dennis Nkane. Na mimina cross, nani huko anacheza kwa kichwa Kevin Ondani. Bado hatari katika lango la Geita, inakula besela. Hey, bado umiliki kwa Young Africans. Fei Toto. Mali iko pembeni kule, imedhibitiwa vizuri na Dennis Nkane. Na komba chenga ya kwanza, cross inayofuata inajibiwa tena kwa kichwa. Ameshaudhibiti Mahadhi. Anaondoka sasa na mpira George Wawa. Anakwenda tena, atafanya nini? Bado endelea kusogea, lakini amekwenda chini Juma Mahadhi, na mwamuzi anasema ni foul. Nyota wa zamani wa Malindi ya Zanzibar. Tazama namna ambavyo alikuwa anamwangalia Djigui Diarra, na Djigui Diarra anafahamu ubora wa Saido Ntibazonkiza kwenye aina hii ya mipira. Ntibazonkiza Saido anajaza ndani kule, Daniel Yanga wa kwanza. Heritier Makambo kapitisha mali ile katika half space, kapita. Haya, Heritier Makambo atakukomba chenga ile, lakini imeshindikana. Bernard Morrison, Morrison Bernard anapitisha mali ile, midhibiti vizuri Nkane. Kaitenga tena Salum Bakari Sure Boy anajaza ndani kule, mpira anakamata mlinda lango Mark Arthur Arakaza. Ni jaribio jingine zuri ambalo amelitengeneza na anakaa chini moja kwa moja Mark Arthur Arakaza. Hapana shaka anapata maumivu na anaonyesha katika mbavu zake. Jaribio ambalo amelitengeneza Young Africans ni Dennis Nkane alitengeneza setup kwa Salum Bakari ambaye na yeye aliujaza ndani ya pochi ile. Mlinda lango Mark Arthur Arakaza kaka imara. Akamwambia hapana, hata kama ni bao basi sio mapema kwa kiwango hiko. Tazama namna ambavyo alidive na kwenda kuushika kabisa. Faridi Musa Malik, pasi mtambalizo ile imepokelewa. Mpitishwa tena kwa utulivu mkubwa Salum Bakari anataka kupitishwa kwa Faisal Salum katika nafasi. Faisal Salum, mpira unakwenda nje. Zawadi Mauya anaambiwa naye amefanya madhambi mbele. Cedric Kaze akiwa anaendelea kulalamika, anatoa malalamiko yake, lakini mwamuzi tayari ameshaamua. Saido Ntibazonkiza alizidiwa maarifa na Zawadi Mauya, na tafsiri ya mwamuzi ni foul. Saido Ntibazonkiza, mpira mrefu moja kwa moja unakwenda nje. Huu ni mchezo wa tatu kwa NBC Premier League kwa vikosi hivi viwili. Kwa haraka haraka ndio mchezaji ambaye amefanyiwa madhambi mara nyingi zaidi katika mchezo huu, na hapana shaka pengine wanamfahamu vizuri Yanga juu ya ubora wake. Saido Ntibazonkiza anakwenda nje. Morrison anapita tena, Bernard Musa anasema madhambi tena kwa mara nyingine tena. Alikuwa anataka kupita Bernard Morrison, lakini Raymond Masota aliona ni vyema kumpunguza akiwa anafahamu. Haya, kipenga kimeruhusu, anaanza tena fupi. Jaribu kusogea tena Ibra Baka, mpira unakwenda mbali. Ameshapoteza mpira. Awekwa mpira mrefu ule. Heritier Makambo kaweka katika setup nzuri. Jaribu kusogea Bernard Morrison, najaza ndani huko katika nafasi, mpira ule unapotea katika himaya yao. Wanaondosha clearance ile. Inapitishwa tena mali. Nkane Dennis amefanyiwa foul. Tazama namna ambavyo aliingia Yusuf Kagoma. Picha za marejeo zinatupa faida zaidi kwamba alifanya madhambi. George Wawa anapambana chaki. George Wawa anaanza moja na Daniel Yanga anapitishiwa tena. George Wawa anamimina ya chini chini ndani huku unaondoshwa mpira na Dickson Job. Anatafsiriwa kwamba amefanya madhambi. Nasreddine Nabi. Adem Saleh anapitisha mali ile katika half space. Asogea ndani Mahadhi, lakini hakuna mwenzie na mpira umepita.
Ya Burundi. Tazama huu mpira alikuwa tayari katika eneo la kuotea na line akanyanyua kibendera mapema. Mwambia kabla hujapiga bado kibendera kiko juu. Kuondoa utata, kuondoa gagaziko. Naam, ni dakika ya 42 ya mchezo. Dakika ya 42 ya mchezo. Na ikumbukwe uongozi wa Young Africans kupitia msemaji wao mkuu Ali Kamwe alisema itakapofika dakika ya 44 mashabiki wa Young Africans watasimama. Faisal Salum, Bernard Morrison kaipitisha mali ile kwa ajaza ndani kule. Mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty. Ni mkwaju wa penalty. Wananufaika Young Africans. Jaribio ambalo amelitengeneza Heritier Makambo, wakibisha kwa nguvu zote Geita Gold, wakibisha kwa nguvu zote, lakini mwamuzi anasema nimeona mimi, nimeona. Geoffrey Manyasi, lakini anamuonesha kadi ya njano Daniel Yanga. Mwamuzi tayari ameshaamua kuwa ni mkwaju wa penalty. Haya, picha za marejeo hizi hapa ni Heritier Makambo alijaza ndani ukamgusa mpira katika mkono, lakini picha za marejeo zinaonyesha ilikuwa nje ya mstari wa 18. Hii hapa Heritier Makambo alipiga mpira ule nje ya 18, akaugusa mpira George Wawa, fullback right ya Geita Gold. Nini ambacho atakifanya Bernard Morrison? Kadi ya njano anaonyeshwa Raymond Masota. Morrison! Kama ni ngumi basi ungeita Ndoige, lakini huu ni mkojo wa penalty wa Bernard Morrison, mwamba kutoka Ghana, anaonyanyua mashabiki wa Young Africans, anaonyanyua wananchi katika dimba hili la CCM Kirumba, lakini anaonyanyua wananchi popote pale walipo, ndani na nje ya uwanja huu, ndani ya nchi na nje ya nchi. Na hii ndio tukio ambalo limesababisha mkwaju wa penalty ambao Bernard Morrison akauweka kambani, akiwaambia kwamba haijalishi penalty ya aina gani, lakini inamwadhibu mlinda lango wa kimataifa wa Burundi Makatha Arakaza. Adeyum Saleh ameshajaza ndani huku anacheza kwa kichwa na kinakuwa ni kichwa cha uokovu. Kadi za njano ni tatu kwa Geita Gold, kwa wananchi hakuna. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Ni mchezo wa kibabe kweli kweli. Mwamba huyu hapa Bernard Morrison. Offen Chikola ndio wa kwanza kutangulia ndani, ni Deusdedit Cosmas Okoyo, na nambari 5 ambaye anakwenda bench ni Dickson Job, lakini pia Tuisila Kisinda anachukua nafasi ya Dennis Nkane. Haya, tayari imeanzishwa kabumbu, boli itembee kutoka pande zote mbili. Popote pale ulipo, hii ni NBC Premier League, Geita Gold dhidi ya Young Africans. Wako mbele Yanga. Mali iko pembeni kwa Tuisila Kisinda. Tuisila endelea kusogea tena na mimina cross ndani kule, inapita, anaamua kuiondosha nje George Wawa. Wanaimba kwa nguvu kweli kweli, nyota wao wa kuaminiwa wako nje, ambao wanaamini wanaweza kufanya kitu. Haya, Bernard Morrison. He he. Ni Bernard Morrison Super Ben. Tazama hii hapa. Alikutana nayo akanyosha kombora ile ikagonga besera, lakini mpira wa pili akashindwa kupata Heritier Makambo. Fred Felix Minziro aendelea kutoa maelekezo kwa nguvu. Imetambalizwa kwa Daniel Yanga. Ameweka setup katika nafasi nzuri. Deusdedit Okoyo. Mpira umekwenda mbali. Aondoka na mali la Kiambamba pembeni. Miraji Athumani anabadilisha mwelekeo, mpira mrefu kaweka katika nafasi. Mesha udhibiti tayari. Deusdedit, mali inawekwa tena katika nafasi ile. Jaribu kusogea Chikola anakataliwa. Ni kona wanapata Geita Gold. Mpira uliweka katika nafasi nzuri. Offen Chikola alikuwa na nafasi. Haya, Morrison ameshajaza ndani huku anachezwa mpira unapita au kuguswa. Salum Abubakar Ananyanyua mali ile katika nafasi, kaipeleka kwa Faisal Salum Abdallah, anaweka ndani kule, anashindwa kutumia nafasi. Heritier Makambo, watu wamemtafunia, kilichofuata yeye ni kumeza tu. Akafanikiwa kupata mpira ila akaupiga sehemu ambayo mabadiliko. Kisinda, Kisinda Tuisila naipitisha chini chini kule, mpira unapita. Amerejea tena na Tuisila Kisinda alitambaliza mali ile, alafu akakutana chini ndugu mmoja kwa maana ya Arakaza na mwenzie George. Mashabiki wa Geita wapo hapa na wapenda soka kwa ujumla. Yupo mshabiki kavaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, imejazwa ndani kukona ile Zawadi Mauya akaipa tena lifti Tuisila Kisinda set up anajazwa kule, lakini unakwenda nje. Ibrahim Abdallah kwenye umiliki wa Geita Gold, Saido Ntibazonkiza anahesabu ya kwanza, ya pili, aendelea kuwasogelea mbele zaidi. Saido Ntibazonkiza katika eneo la hatari. Miraj anakataa Jigijara, clearance anaondosha katika eneo la hatari. Kiungo mshambuliaji wa zamani wa KMC Simba Sports Club Lipuli, Saido Ntibazonkiza alimwekea akashuti Jigijara, screen protector akakataa, akamwambia hapana. Kutoka katika bench la ufundi la Geita Gold, Freddy Felix Minziro Offen Chikola amebadilisha mwelekeo upande wa pili. Saido Ntibazonkiza anataka kufanya setup mpira Almanusura upite wakute washambuliaji wa Geita Gold. Tazama mpira ulipigwa katika njia ule, takuipeleka ndani kule, kulikuwa kuna wachezaji wawili wa Geita Gold, wangeukuta pengine tungekuwa tunazungumza lugha nyingine. Haya, mali imejazwa ndani kule, anakataa Jigi Jiara. Faisal Salum Abdallah ameitambaliza mali pembeni. Farid Mussa Malik imejazwa ndani huku, anaipa lifti Arakaza Makatha. Faisal Salum Abdallah amenyanyua mali kule ndani, Fisto anakataa, anakataa Makatha Arakaza, na Fisto anakwenda kuzitikisa nyavu zile kama ilivyo tabia yake. Mwamba kutoka Mbuji-Mayi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ilijazwa ndani kule ikajibiwa tena kwa kichwa na Arakaza Makatha, golikipa wa Kirundi akakataa. Haya, mali imewekwa katika nafasi ile, Farid Mussa Malik, Faridi anaijaza ndani huko, Arakaza anakataa tena kwa mara nyingine, bado kwenye umiliki wa wananchi. Salum Abubakar Shoboy ameijaza ndani kule, Bernard Morrison, Tuisila Kisinda alikuwa anajiuliza fanya acrobatic ama la. Feitoto anakataa mlinda lango. Mark Arthur Arakaza, Stefan Aziziki na Jezidu Kapel Moloko, pana shaka wanataka kuchukua nafasi ndani, na hili ndio bao la Bernard Morrison ambao amelifunga na bao pekee la mchezo mpaka sasa. Faisal Salum Abdallah Feitoto naye amekwenda nje kumpisha Stefan Aziziki kwa Tuisila Kisinda, wote hao AS Vita Club zamani. Takukuta upande wa pili Stefan Aziziki takuichukua ile na mguu wa kushoto amejaza ndani huku inajibiwa kwa kichwa. Madhambi yamefanyika, mwamuzi anatoa faida kwa Geita Gold. Salum Abubakar amekutana na Deusdedit Cosmas Okoyo. Babu Kaju akamwambia hapana. Jezidu Kapel Moloko. Aziz Ki Stefan katika nafasi kaipeleka na ukamata mlinda lango. Salum Abubakar. Stefan Aziziki naicheza mali kwa kichwa ile. Deusdedit yuko chini, Offen Chikola. Madaktari tayari wako uwanjani na kadi ya njano. Fair play 2 kwa Yanga. Namna ambavyo Yannick Bangala anakaa imara, mlinda lango MacArthur Arakaza ameweka mpira mrefu mbele. Zawadi Mauya Naam, wananchi Young Africans wanatimiza unbeaten ya 45